So kuna vile viti ambavyo vilikuwa viti vingapi pale vya watu ambao wangelikuwepo hapo. Wangemwambia tu tuko busy kwa leo, maisha mengine yakaendelea. But ndio hivyo, mumuombee sana client wangu ako. Tulia, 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 tulia. Makofi. Yeah. Yeah, makofi tafadhali. Yeah. Mungu ni mwema. Yeah. Tunafata ushauri wa daktari. Kuna heta. Kuna heta imeandika kwani yeye ni wa kwanza? Gina. Gina. Hata we Masepetu, sitaki kuongea. Sitaki, ngoja Mungu nisamee, nifundishe kunyamaza. Gina toka tu hapa, nimekupeleka. Wene majina ya Gina unakuwa na roho poa sana, lakini una roho chafu kama marehemu shangazi yako alokufa 1920. Hampendi mazuri kwa watu. Unasikia bwana, to focus. Unaelewa jirani? Kwa hiyo kwenye hapa sasa Kawira alikuwa na haki yoyote ya kuongea, kwa nini mnamdharau? Mali ya Kibe pia kwa nini hukuenda huko? Mali ya Kibe. Na wewe unaambia umepaka mkono. Lakini Kawira mbona umwambie Mali ya Kibe amepaka mkono? Aki udajita kuja kutumaliza. Kwa nini Kawira ukanyagi Mali ya Kibe amepaka si namna gani? Eti watu wanauza mkundu huko. Kwa nini? But pia na Kawira pia ni binadamu. Kama amewaalika mwisho wa siku mnashindwa kwenda kwenye event zake kwa kuwa yeye ni underground, pia mnakosea. Kama mtaki kwenda, mumpigie simu au mpe ujumbe, Kawira, hatutokuwepo. Hatutokuwepo, kuna 1 2 3 hatutokuwepo. Ni bora nusu hasara kuliko hasara kamili. Lazima tuambizane ukweli kwenye hili hapa. Lazima tuambizane reality. The way watu walivyokuwa 5 years ago na sasa ni watu wawili tofauti. Ni sasa mtu ajitokeze hapa akwambia anakujua. Anakujua 1997, tuko 2026. Ulishabadilisha tabia, ulishabadilisha ngozi, ulishabadilisha mavazi, ulishabadilisha kila kitu. Huyo mtu anakuwa hakujui. Ni sasa mtu ambaye ulicheza naye utotoni ajitokeze hapa kwa mtandao eti nakujua, hakujui. Kwa sababu mliachana miaka na miaka. So Kawira ni mtu kama ni mtu wa underground, pia anatakiwa kusikilizwa na event zake mumuendee. Na kama hamtoenda mnatakiwa kumwambia bwana hatutokuwepo na maisha mengine yanaeleweka. But kwa client wangu mmesikia ambao kilisababisha yeye kutoenda huko. Thank you, very important. Sasa wakafunga safari. Baada ya hapo watu waliingia hapo wakaanza kucheza ndombola ya solo, lakini haieleweki kidogo kidogo. Kawira amekasirika, amekasirika sana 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 sana. Huyo Kawira alikasirika sana baada ya watu kutoa pesa. Hawakutoa pesa ya kiwango ambacho alitarajia kupata. Mtu alitoa pesa nyingi sana alikuwa ni nani? Ni Pastor Kanyari 50K. Na Kawira pia kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Naomba kukuambia reality. Hawa wanaume wote ambao unadate at the same time utakuja kuanikwa mbaya. Unadate Papi Dave. Unatembea na nani? Katuni. Ndio uko pamoja na Jason. Kuhusu mambo mengine ambayo guys, acha kuandika mambo ya Susan hapa. Nilishasema kama umeingia sasa hivi, tulia kwa kutulia. Susan si shangazi yako, si mama yako au mjomba wako. Tulia, I know what I'm doing. Na wewe utunifundisha nini cha kufanya. Tunaelewana? Tulia. Wewe unataka nikuletee chai yote kwa pamoja, alafu kesho nikisha kuletea chai yote leo ukanywa, kesho itakuwaje? Itakuwaje? Unajua labda adui yako amejipanga vipi? Tulia, huu mchezo unahitaji hasira. Huu mteja unahitaji akili, namna unavyopeperusha karata. Iwinjo. Tunaelewana?
Rafiki wa kweli ni Mungu peke yake. Ulisikia tangu lini binadamu akawa rafiki ya mwingine? Chekesha. Mkono wako uko wapi? Kwa mavuzi. Mkono wangu uko kwa mavuzi jirani, na chokonoa chokonoa. Na hisi kesho nitanyoa, I think. Yeah. Wewe uliuliza mkono wangu uko wapi? Uko kwa mavuzi. Pia, thank you. Barikiwa sana sweetheart. Thank you. Thank you so much. Anyway, ngoja niingie zangu udanye. Tunaingia udanye guys. Kama umekuja hapo unajua kuna vita inaendelea. Kaa kwa kutulia. Time yako itafika. Natafuta hiyo nani ya kuweka hapo chai kidogo. Tunaingia udanye. Nalo nalo. Na udanye ya leo ya chini. Sasa basi. Haya mambo ni mazito. Anyway, kwa majina naitwa General Otis, baba lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukipenda nite jeshi la mtu mmoja ambaye natikisa left right center. Upende usipende ndo hivyo. Thank you Chinedu, barikiwa sana. Narudia tena kwa sauti. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Nite zaidi Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto, yote hao ni majina yangu. Bila kusahau naitwa Dr. Khan. Ongeza Mr. ICU, jeshi la mtu mmoja ambaye na vuruga kuvuruga, nikiamua tunavuruga tunavuruga. Ongeza mheshimiwa Grandpa, kwa sababu mimi ni baba lao, guka nilozeeka lakini bado nipo. Au nite teacher of English, utajua mbele kwa mbele huko. Thank you. Yote hayo ni majina yangu. Kama ni mgeni umefika hapa, make sure unanipigia makofi, ndo tumeingia. Yes. Na ukiona yamekushinda zaidi, nite jicho la kumanina au Prophet Khan. Yote ni majina yangu, tafadhali makofi kwangu. Lazima nianze kujipigia makofi kabla hujanipigia. Sinajua kuna wanyoro mbaya hapa, najipigia kwanza makofi tukiendaga. Jirani, usisubiri kupigiwa makofi kwenye maisha yako, maendeleo yako na kila kitu. Jipigie before tuende nalo. Thank you, very important. Naomba uweze kunifollow, hii ni backup yangu na hii ni main unaiona pembeni, na ikibidi unitumie hatimi tafadhali. Hatimi zenu ni muhimu sana. Thank you, thank you, thank you so much. Hatmi guys, hatmi the host before we start. Sitaki nikiwa kwenye mshene au mudanye kidogo nianze kuambia mnitumie hatimi tafadhali. Kama una uwezo nitumie hatimi tafadhali. Hatimi zenu tafadhali, thank you, very important. Mungu awabariki sana. Mambo yakapangwa. Tunaingia birthday. Kawira alitutengenezea birthday na hii ndio ilikuwa story yangu ya jana, but shaitani akaingilia kati. Tuna focus na mambo yetu. Kawira alikuwa na birthday guys. Baada ya kuwa na birthday, mambo mengi yalitokea ya kusikitisha, ya kuumiza. Naomba kulia, lakini Kawira mama yangu, haki mmeru wetu unapitia magumu sometimes, lakini ndio hivyo, ni akili yako. Nafikiri ni tattoo ulichora before kufikiria ndio inakutia laana sometimes. To focus. Guys, Kawira anatengeneza birthday, akaika group Na katika hiyo group akaingiza ma celebrity mbalimbali kutoka hii TikTok, na sijui kama kuna ma celebrity au sijui, watu ambao wanajulikana kiujumla. Akawaingiza kwa grupu moja. Na baadaye alikuwa na target yake ya pesa ambayo anatakiwa kufanyeje? Kupata kwa M-Pesa. Hakutaka watu waende na zawadi mikononi, alitegemea watu muende na M-Pesa. Huko ndani kulikuwa na Benta ambao walikuwa ma TikTokers, Jennifer Lopez aka Bahati Bukuku, Cindy aka Malawa kizamani mlokole wa sasa, bila kusahau Emashiri aka Miwani, wengine zaidi wengi ambao mnawajua walikuwepo huko. Kichwa Basi aka Mburukutu Mburukutu Kichwa Mbaso. Ukienda zaidi kulikuwa na Chicha aka Kipasopaso. Nani mwingine? Walikuwa watu wengi sana kwa hiyo birthday. Was too much information. Wengi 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 sana. Akawepo mpaka Mkamba aka Domokaya. Alikuwepo mtu mwingine ambaye anaitwa Johnson wa Mwakio. Akawepo na Spirit aka Menonje. Mambo yalikuwa ni mengi. Kamambo aka walimuita nini? Walimuita Kamambo aka Tumeriki. Wote walikuwepo humu ndani. Sasa basi, kuna watu wengine walijialika katika hiyo birthday bila kuwepo. Kapanya tena. Kapanya. Thank you. Tutuendelee tu. Kuna watu wengine walijialika kwa hiyo birthday bila wao kualikwa. Sasa walipofika humo ndani, dressing code ilikuwa ni red. Kuingia ndani na shangaa, kuna gold, kuna black, kuna red, kuna nini, makala tofauti tofauti. Kiujumla walipendeza. Hana Benta alijua kupendeza. Alivaa nguo ilimpendeza. Niliona, by the way, congratulations. Amemea matanye. Sijui matako aliyapata wapi. Na sijaona safari yake yoyote ya kwenda Turkey. Congratulations kwa matanye, congratulations. Ulivaa, ulipendeza sana. Was amazing. Na congratulations pia, nimeona umeanza kupaka paka mavitu, unapendeza, skin care. Niliona pia kuna mambo nayaona too much information. Kidogo kidogo nguo ulovaa pia ilikuwa imekubana. Ilikuwa imekubana kidogo, lakini kuna mambo yalikuwa hayako sawa. Kilichonishangaza zaidi, kuna mahali pia kuna sister, sitomtaja jina. I'm very sorry. Pia alipendeza, lakini kuna namna alivaa kigodoro. Nitawaambia kilichotokea mpaka kigodoro kikaanguka chini. Mambo yalikuwa ni mazito. Kigodoro kilianguka, ni aibu kuinama kukirudisha mbele za watu. Haya mambo ni mazito guys, too much information. Kulikuwa kuna demo mzuri jamani, kumbe kwa kamera haonekani poa, lakini ukimwona reality anaitwa Frizi, si Frizi. Ule demu ni mrembo, Mungu ambariki sana. Frizi ni mrembo, yani anapendeza, yani ako very mindful, yani ule demu ana vitamini D na vitamini C, yani ana kila hali yoyote mwanaume kumtamani. Anaitwa Frizi Frizi, huyo huyo, makofi kwake tafadhali. Tatizo la kwake yeye lilikuwa tu ni sidiria, kwa sababu matiti yalikuwa nje. Yani kiujumla alitutia wakati mgumu, so tukajiuliza ako single au bado ako na Papi J. Hapo pia tulikuwa tunajiuliza kunaendaje. Jennifer aka Bahati Bukuku. Jennifer pia ni kama alikuwa amejiandaa kuna vita itatokea pale. Ukitazama hiyo nguo ambayo amevaa ni red ndefu, amependeza, akaeka belt ya gold. Manake hii belt ya gold ishikilie mavitus, ikitokea ngumi hii belt iweze kushikilia mambo, kwa sababu alikuwa anajua tu kitaumana. Na sijui imekuwaje kuwaje, ghafla bin vu akaenda kukaa karibu na Cindy Baby. Nika najua Mungu wangu, nilikuwa namuomba Mungu lolote lisitokee, kwa sababu Cindy bado nyama nyama. Cindy by the way amenenepeana this time around. Ni ukimsukuma tu anaenda, nguvu hakuna. So nikaa naangalia tu John Cena aka nani, Jennifer Lopez ataleta mazito, lakini Mungu na malaika walishikia mkono, hakuna vita ilitokea. But koti ambayo alikuwa umevaa juu ya dress sikupenda, mkiwa ndani ya Ya event, mnatakiwa mkifika ndani muvue makoti yenu, mujiachilie. Maisha ni mafupi haya. Thank you, very important. Mujiachilie, sijapenda. Cindy Baby aka Malawa kizamani. Ulipendeza sana sweetheart. Oh my goodness. Oh God baby. Ulijua kupendeza. Cindy, unafaa kuwa mke wa mheshimiwa. Sijui ulirogwa na watu wa kwenu, sijui unapitia magumu kiasi gani. Sijui watu ambao unawapata kwa street unawaita my hubby, my husband, sijui unawapata wapi. Cindy, unakaa kuwa mke wa minister. Wallahi na kuapia. Cindy, oh, una macho mazuri yamevutia, macho yamekuwa, oh my goodness. Mpaka nikana kuangalia, nasema mwanamke angekuwa sio kinyongestile. Huyu pia na mimi mwenyewe ningejiweka hapa. Lakini sasa amesha, unajua mambo ni mengi, too much information. But alipendeza. Cindy ukimtazama katika wanawake wote hii TikTok, hakuna mwanamke mrembo akitulia kama Cindy. Usimdharau mtu na matendo yake, usimdharau mtu na huko alipotoka, lakini ukimtazama kwa jicho la kumanina, ikiwa Cindy haujui matendo yake, haki ya Mungu, Cindy ni very beautiful. Sasa na anajua kuvaa. Anajua kuvaa, alivaa nguo fulani hivi ilikata matiti katikati yakasimama, utafikiri matairi ya ndege. Manake yanavutia wanaume, inaitwa oh God baby, karibu nikupe, nipe nikupe, kwa sababu yeye yuko kwenye biashara, sio karibu tu nikupe, nipe nikupe. Ndivyo hiyo dress aliyokuwa amevaa inaitwa nipe nikupe. Matiti yamejikata katikati hivi, amevaa dress hapa chini ni fupi. Cindy ana miguu ya bia, unajua miguu ya bia? Unaona chupa ya bia inavokaa huku chini, yani miguu imejaa na inaonekana huyo akikumwagia maji si mchezo. Cindy sio mkavu, ni ule mtu ambaye unaona kabisa ukiingiza fyokolo ukitoa ni fyakala, fyokolo fyakala. If you know, you know. So sio lazima utumie mate, si utumie mafuta, yani wewe unafanya mambo yako akienda. So ana vitamini zote, na ndio maana sielewi ni kitu gani kilitokea kwa Cindy mpaka nyota yake inakuwa ni kuwa na mabroka, wanaume ambao hawana kitu. But Mungu ambariki sana, amuonekanie in the future, amuonekanie huko aje apate bwana wa maana, kwa sababu urembo wake sio wa kawaida. Usiende tu bure. Makofi kwake. Spiriti wa Kolo. Kolo Mtume Muhammadi, kama ule ndo Kolo nilimuona, basi aviato yani itatupeleka pabaya sana. Kolo, is that you? Ama kweli dunia rangirangire. Tembea uone jirani, kuambiwa kuna uongo. Kuambiwa kuna uongo, tembea uone. Kichwa basi, Nyamira Express, is that you? Sasa mimi nashangaa ghafla binvu. Naona mtu anaingia na mafla. Mafla juu huyu ni mafla amevaa miwani namna hii. Najiuliza mafla amependeza mashallah na nywele zake. Meno yake meupe kama malaika. Yale yalitengenezwa inavyosemekana. Ehe. Inasemekana yale ni meno mafla sababu alikuwa akicheka meno yanaanguka, watu wanamuita ni mke wa Peter Kioi, anapitia magumu. Wasamaria mwema wakajitokeza wakamwekea meno original. So ndio maana Mafla masaa 24 hours kazi yake ni kucheka, which is kucheka ni tabasamu, na kucheka kunaendeleza siku za kuishi. Mafla amekuwa amependeza, amevaa Maria Therese. Hiyo nguo alikuwa amevaa inaitwa Maria Therese, ni nguo nzuri ya kiheshima ya yani ya ki government zaidi. Utafikiri alikuwa ameenda kwenye mkutano wa government. Hakuwa ameenda birthday, alikuwa ameenda kwenye seminar ya government fulani hivi. Kidogo kidogo aliingia na Kolo. Sasa najiuliza huyu naye ni nani tena? Nika najua ni Kondele man. Mungu, ngoja ninywe maji kidogo. Brufen. Guys, tapur, tapur, bismillah. Mungu ni mwema. Nikanajiuliza ni Kondele man. Kuangalia hivi, nikaja nikagundua kwamba ni Kolo. Baada ya kugeuka hivi, nikaona hiki kinaenda nyuma hivi kama basi za kwenda kutoka nani, kutoka wapi? Kutoka Mombasa kuelekea Kisumu. Nikasema mayo, kumbe ni Kolo. Kidogo kidogo nikashtuka, nikasema la, haya mambo ni mazito. Hapo hapo nani ni nani?
Nikamkonyeza nani Hana Benta. Nikaambia elekeza kamera vizuri nichukue evidence. Haya mambo ni mazito. Kolo ambaye namuona kwa internet hapa na Kolo ambaye unanionyesha sio kawaida. Hana Benta alinifanyia kazi yangu vizuri. Akaelekeza kamera kwa Kolo, nikamwangalia. Sasa angalia drama ilivyotokea sasa, muda unaanza. Kumbe inasemekana kwamba Spirit aliyekuwa na deti Kolo ana deti ex wa Mwakio ambaye anaitwa Johnson. Sogea kiti cha mbele jirani. Sikia drama. Spirit aliyenunua fridge, kitanda, mattress, TV, condom na kila kitu. Aliingia kwa hiyo birthday akiwa ameshikana Johnson namna hii. Johnson matatu yamejaa. Anaingia namna hii, wakipiana mabusu mwa mwa mwa. Kolo akitoa macho namna hii anaangalia chini. Akitoa macho hivi anaangalia chini. Anasema Mungu wangu hizi ni gani? To God be the glory. To God be the glory. Hakuna cha God be the glory. Hapa ni yani mambo ni mwekede mwekede. Yani mambo ni mwecheche. Hapo hapo ni kama walikuwa wanamfanyia kusudi guys. Mabusu yakaanza, mapenzi wakapeana. Mpaka Spirit akaja akamkalia Johnson hapa kwa makende. Kolo akanazunguka hana amani, anazunguka hana amani. So nikasema ala, kwani hawa watu waliachana moja kwa moja na Spirit akamwona kutafuta mwanaume labda mzuri labda kuliko nani Kolo. Watu wauane, twende nalo. Unaambia kidogo Spirit alikuwa ameweka hizi mnazihitaji hizi lashes, sijui ni lashes wanawake mnaziita. Aleka lashes akanafanya kacha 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 kacha, anamwangalia kuanzia chini mpaka juu. Na kwa nini Kolo avae nguo za matanga ya kuona Lizi? Zinaitwa fagia uwanja mniwe. Aki wadanye mtakuja kuniua. Mnaziita nikope fagia uwanja, hizo ni gani tena? Astaghfirullah alazim. Hati nifagia uwanja. La, mko na maneno sana hii TikTok. Mko na maneno sana. Unasikia jirani? Unaambia Spirit alikuwa anamwangalia Kolo na hizo fagia uwanja kuanzia chini mpaka juu. Sasa kinachonisikitisha hapa, Kolo alikuwa amevaa nguo gani? Alivaa nguo ambazo alivaa kwa matanga ya marehemu mama yetu, Mama Kelizi. Nika najiuliza hii ni birthday ya Kawira, mbona mnavaa nguo za matanga? Which is which? Mbona mnatuchanganya? Sasa mambo mengine sasa. Vita zinaanza ndani ya humo ndani. Kuna mwanamke alikuwa amekaa pembeni, aliwahi kumtukana Hana Benta. Hana Benta naye amekaa kiti cha mbele. Akamwangalia akanambia, BK unamjua yule? Nikamwambia eh, namjua. Udemu huwa ananitusi. Mimi naye ni nani? Nikamwambia simpige makofi. Nilitaka kaende kaende, kifo cha mende. Nikamwambia piga makofi, si umepata na nyinyi jirani yako hapa. Walikuwa ni watu wawili, mwanamke mmoja na katuni. Wendy na katuni. Sasa Hana Benta akaenda moja kwa moja kumulika kwa Wendy, akaambia we demu nitakupiga, usilete mambo yako. Kumbe Wendy naye ni ng'ang'ari. Ule Wendy ni kabila gani guys? Makofi kwake tafadhali. Lazima tupeane makofi kabla watu hawajafa. Wendy ni kabila gani guys? Atakuwa ni mtu wetu wa nani? Sasa atakuwa Mmeru huyu. Ni Mmeru au? Wendy ni kabila gani? Ni Mkamba? Makofi basi. Ndio maana ni mrembo basi. Makofi kwake. Wendy akaambia wewe usicheze na mimi. Alimwangalia namna hii jirani akaambia jaribu unifikie nikuonyeshe. Kwa sababu ule demo angekuwa ni wa kuogopa ogopa kidogo guys. Hana Benta alikuwa ameshastuka. Alishasimama anda kumpiga ngumi za migongo. Demo alimwambia nijaribu, alikunja sura namna hii. Jaribu unifikie nikuonyeshe namna nitakukunja kunja. Hana Benta alivyoona, hey, hey, huyu sio mchezo huyu. Huyu naona akinivua wigi hapa.
Naona akinipiga kwenye ngumi ya tumbo, mshono ukapasuka, akarudi nyuma. I'm sorry guys, akaambia I'm sorry. I'm sorry, lakini usi unanitusi bwana. Usi unanitukana kabisa, mimi achana mimi. Akaambia wewe na kutukana kwa ni nani? Yule demu alijisimamia. Alijua kujisimamia. Namna kulivyoenda. Huyu anaitwa nani? Jennifer akamwambia huyo demu anapigana, Hannah Benta usijaribu. Jennifer anaambia Hannah Benta, huyo demu Wendy anapigana ngumi kama kung fu. Si unaona anavyoongea? Si unaona anavyoongea? Atakupiga mpaka usahau njia ya kurudisha nyumbani. Hannah Benta alikaa kwa kutulia akasema, hapa haya mambo si ya kwangu hapa. Ngoja nitulize nyege tukisubiri birthday girl akiingia. Emashiri ali mama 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 Emashiri, congratulations. Makofi kwa Emashiri tafadhali. Emashiri. Eti Bosskhan nyoko utatuua. Nitakuua na nini? Kaa chini hapo. Hapa kwangu ni kucheka. Vilio peleka huko. Twende nalo. Emashiri ali aki. Lakini Mungu tu. Mungu tu aache aitwe tu Mungu. Mungu tu aache aitwe Mungu. Emashiri alitakiwa kuzaliwa akiwa hana matiti. Alikuwa amependeza. Amepiga gold na black. The unavyoniona hapa. Makofi kwangu, kwani ni kesho? Makofi kwangu, kwani ni kesho? Uone gold na black hapa. Hii ni gold, hii ni black. Nipige makofi, unafikiri mimi nitaanza wewe? Alikuwa very very mindful, very smart. Yaani akitembea ushaona demu ambaye ni mrembo, alafu ni mrembo alafu na ni handsome at the same time. Yaani amesimama ana kamwili. Emashiri, ulijua kupendeza? Na niligundua kwa nini Emashiri mara kwa mara huwa hapendi kwenda kwa eventi za watu. Emashiri ni mshai sana. Hapendi kamera, kamera hapendi. Alinifuata akaniambia hapa, akaniambia BK, unajua kwani sipendi kuinda, sipendi watu wanimulike mulike na kamera because hapa kuna mabibi za watu na mimi pia niko na Lola wangu ninampenda. Haya mambo yatakuwa too much information. Haya mademo yanakuja kunichanganya. Sasa sitaki, na mimi nampenda Lola, sitaki kuachana naye. Nikasema ala. Alikuwa very unique, tofauti na watu wote waliokuwepo hapo. By the way, Emashiri, keep it up. Mungu akusimamie zaidi. Haunaga roho ya chuki, ni mwanamke unajiamini, ni mwanamke unajitambua, ni mwanamke yani Mungu amekupa, ni mrefu, mrembo, mcute, mhandsome, yani chuchu saa sita, barikiwa siku zote. Yeah. Hata aliozana wewe, I swear to God, alipoteza mali. Ni vile tu ilibadilika. Lakini alipoteza mali, alipoteza mautamu. Unajua una mautamu ni vile watu hawakuoni. Una mautamu. Mimi nilikuangalia jana Emashiri na kuona vitamini D, vitamini C ndani mwako. Jicho lako nitafikiri macho ya wanawake wa peponi. Yaani umerembeka. Mungu apewe sifa siku zote. Ulipendeza zaidi. Hongera kwa Wakamba wote waliopo hapa. Yeah. Hakuwa na mambo mengi. Sasa angalia kilichotokea. Huyu aitwaye Birthday Girl ametuletea DJ na huyu wa kushika mic MC, sijui ni kutoka wapi. Kende kende rusha makende, kende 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 rusha makende. Tunajiuliza DJ, hizi ni nyimbo gani ambazo unatuwekea siku ya birthday? Kende kende rusha makende ni mambo gani haya? Kidogo kidogo mapangale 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 kwa birthday ya wenyewe. Kawera, ulipata wapi DJ kama huyu na MC kama huyu? Kidogo kidogo tombe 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 tombe, wakati umekuja kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Tombe inatoka wapi guys? Mpaka nikaamua kumpigia simu MC Chris. Nikaambia ndugu yangu, mtu wangu wa mlima, Tuweke hata siaka siaka kidogo, watu watikise matiti kidogo hapo, watikise mabega. Akanambia BK, hii kazi nilimpea ofa yangu lakini alikataa. Alikataa. Sasa hata sherehe yake iende hivyo hivyo, lakini nikiona kunataka kuharibika nitamnyang'anya mic huyu nimsaidie kazi. Guys, tulipitia magumu. Watu wamefika pale wamechelewa. Kawera ameletwa na Kanyari. Lakini Kanyari mbona hukuingia ndani? Ngoja nitoboe hii ndo chai sasa. Uzuri niko na ngoja niangalie evidence. Kawera sana gonganisha wanaume TikTok, which is she's allowed. Kawera aliletwa na Pastor Kanyari na akamshusha hapo nje na Lexus na akamtumia kwa M-Pesa 50K Kenya shillings. Akamwambia haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito, siwezi kuingia huko ndani. Na hivi napigana vita na Tash, siwezi ingia huko ndani, utanitafutia chai nyingine. Akamshusha nje. Kanyari na Kawera bado gwiji gwiji, kwichi kwichi, mwa mwa mwa, up to, up to. You know what I mean. Danye danye, tombe tombe, fyaka fyaka ya mwa mwa mwa. Chini ya maji. Na hapo hapo jirani Kawera alipendeza, sijakataa, nakupa story kwa sababu Kawera hajaingia ndani. Wacha kunipeleka na mtaratara tafadhali. Hapo Kawera hajaingia ndani, nisikilize kwa umakini. Baada ya kushushwa, Kawera alikuwa amechelewa. Kumbe mwanaume wake wa Amerika ambaye anaitwa Papi Davi, ambao ndio sponsor wa hiyo nani yote ilifanyika hapo, anaitwa Papi Devi huyo huyo ambaye ndio alikuwa sponsor wa hiyo birthday yote. So anajiuliza Kawera amechelewa wapi? Muda kama huyu alitakiwa ameshafika wapi? Au ameshafika ndani ya event? Akana mpigia ma video call. Papi Devi yuko hapa nimemuona. Akana mpigia Kawera apokei. Kumbe Papi Devi hajui Kawera yuko na Kanyari kwa gari. Na baadaye kidogo kidogo kumbe Kawera huyu mmoja pia ana mpenzi wake, ana wapenzi watatu. Kanyari ni wa kumpatia pesa, Papi Devi ni wa kulipa renti na maisha mengine, tena ambao ni mpenzi wake wa kawaida anaitwa Max. Anaitwa Max. Sijui kama mtamuona yule pale, wako pamoja hapo, wako Al Capone baada ya birthday. Tutafika huko nitawaeleza. Anaitwa Max huyo. Yes. Sasa huyo, na kuna Jason ambaye pia husponsor mambo, but Jason nasikia waliwahi kudate lakini wakaachana, akawa kama rafiki yake, lakini urafiki ndani kwa ndani, you know what I mean. Yeah. Mwiti usimuingize hapo, yeah, hayupo hapo. Mambo yakawa ni mengi kidogo kidogo, tunasubiri Kawera aingie, haingii. Kawera aingie, haingii. Papi Devo amechanganyikiwa, hajui kunavyoenda. Na Papi Devo alikuwa ni mgonjwa, imagine hapo. Alikuwa ni mgonjwa lakini anasema siwezi kupitwa swala la mpenzi wangu. Na Kawera kumbe anaingia huku nyuma kuna mpenzi wake anaitwa Maski. Na hapo hapo kuna mwingine kumbe anaitwa nani? Huyu nani? Katuni. Kumbe Katuni anafanya mavitus. You know what I mean. Tukisubiri Kawera kidogo, Hana Benta akachukua kamera akaielekeza kwa Katuni. Akasema huyu siku nikipata chance huyo atanikoma. Huwa anamtusi. By the way, sijui Katuni huwa na Benta. Katuni sijui anaulizaga Hana Benta nini, I don't know. Na Katuni alisikia Hana Benta anamtaja, akageuka kama Israeli mtoa roho. Akamwambia Hana Benta unanimulika? Akamwambia eh, nakumulika. Si huwa unanitusi? Akamwambia basi I'm sorry madam. I'm very sorry. Kwa sababu watu wako unajua nikitoka nje unaweza ukanikamata, wakanipiga, wakaning'oa meno. Ni ukweli huwa na kuchokoza chokoza ni content, lakini usiniingize huko. I'm very very sorry. Akaomba samahani haraka haraka sana. Nikaambia wewe, msamee tu, maisha ni mafupi, msamee. Yakaishia hapo. Sasa Kawera, si mnajua namna ya harusi inavyoingia kwa event na namna na birthday girl anapoingia kwa event. Tunasubiri DJ atupigie nyimbo ya kumuingiza Kawera kwa event, inashindikana.
Kawera aliingia kwa event tukimkaribisha na makofi. Amependeza, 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 amependeza Kawera, amependeza. Utafikiri tuko matanga, DJ yuko hapo, tunaimbia Kawera kwa yani ile namna mtu anakuja na maringo na mapenzi, akidundadunda jirani, akidundadunda namna gani. Mimi tuko busy. Hana Benta alipiga makofi mpaka matiti yakakauka. Na sijui jana kama juzi aliweza kunyonyesha. Kulikuwa ni kubaya. Jennifer huyu Bahati Bukuku alipiga makofi mpaka kigodoro kikaanguka. Nikaambia madamu, nyanyua. Alikuwa amevaa kigodoro hapo. Akapata aibu mpaka akainuka chini, akavaa kigodoro. Nikamwambia it's high time uweze kukaa chini, utapata aibu bure. Tuke amependeza Kawera, amependeza amependeza, amependeza, amependeza na dresi ya DJ. Weka ngoma mapangale, mapangale, amka naye, anguka. Tunaambia sio hiyo, anguka, usiweke ngoma. Zima. Zima basi. Amependeza Kawera, amependeza Kawera, amependeza Kawera. Ni kama tuko kanisa. Akaingia mdogo mdogo, mashallah alipendeza. Kiukweli. Kuanzia dressing, Kawera alikuwa very demure, very mindful. Alipendeza ukimtazama mpaka nyege na kupanda. Na ukiangalia vizuri hiyo dressing yake ilikuwa ni ndefu. Designer sijajua ni nani, but alijua kupendeza. Alijua kupendeza mashallah. Mwenye haki mpeni haki yake. Lakini baada ya kufika hapo, Kawera moja kwa moja alichukuliwa na Anabenta akakalishwa kwenye kiti pale. Tunamkalisha kwenye kiti tukimkaribisha mwenye birthday. DJ na MC hawafanyi kitu, ni makofi K M K M K M K M A. Utafikiri shosho ya Chira anatupigia nyimbo za kizamani tukikumbuka enzi zetu za kabla hatujazaliwa. Yaani M K M K tunapiga mpaka makofi jirani. Kawera akakaa chini. Brufen kidogo guys. Baada ya kukaa hapo sasa tukajua labda ni muda mwafaka sasa wa kuwasimamisha wote waweze kusimama, watupigie bolingo pale, tucheze, tuyakatike, tuyarudi kama zamani, tupigiwe muziki kidogo kidogo, watati finale watatu koma wapi cha wapi. Kawera anaingia tu kidogo, tunaambia ni muda wa kwenda kula. Mkamba anazozana bibi yake huko chini tao. Kolondo huyo ni kama anapigana vita za kiroho. Ye na spirit wamesogeana hapo na Mafla akimvuruta kichwa anamwambia angalia huko, achana wivu. Mambo yalikuwa ni mazito. Kidogo kidogo Jennifer ndio amekaribia sini, tukiangalia namna watapigana, watang'oana meno. Kigodoro kimeanguka, namwambia vaa vizuri, pendeza, maisha mengine yaendelee. Eti ni muda wa kwenda kula tukapate chakula. Hana Benta akasema ala, sasa itakuwaje watu wapate chakula na kabla hawajacheza, hata hawajarukaruka, kwa sababu haiwezekani watu wakala chakula afu then waje wacheze mziki. Haiwezekani. Ni watu wacheze mziki wachoke ndo wapate chakula. Guys, kulikuwa ni kubaya. Papi Dave akapiga video call. Alikuwa amekasirika. Papi Dave ambaye ni mpenzi wa Kawera wa majuu sasa. Unajua ukiwa mwanamke, si you know, unajua usijifanye uelewi. Akaambia wewe, mbona unanifanyia hivi? Nimekusubiri muda mrefu hapa, sijui unafanya vitu gani huko, sijui namna gani. Baby, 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 hapana. Aki nimechelewa, kulikuwa kuna jam. Kulikuwa kuna jam ndio maana mimi sijakuja mapema. Aki pole baby. Baby usijali, tutakutana baadaye. Aki baby. Aki, Aki, watu wengi hawajakuja. Wale ambao waliweka viti watakuja. Baby hata hawajakuja. Sasa sijui itakuwaje. Usijali, I got you, I got you.
I got you. Don't worry. Usijali. Sasa baby, si utaniwekea ile pesa ambayo nimekuambia utaniwekea? Kwa sababu tukitoka hapa tunaelekea Al Capone. Tuende tukanywe na marafiki zetu pombe. Nifika nyumbani nitakupigia video call tufanye mambo yetu. Sawa sawa. Thank you Team Tappers 1 million. Thank you. Barikiweni sana. Guess what? Mambo yakafanyika pale, tukaenda kula chakula. Saa ngapi Cindy asiyepakue sahani mbili za chakula mbele za watu? Na ukumbuke kwamba watu wamehesabika ambao watakula chakula pale. Cindy Baby, malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, aka my client, alienda akapakua sahani moja moja zikawa mbili. Chakula amejaza, utafikiri hapo kwenye matanga ya marehemu shangazi yangu. Amejaza kuku, nyama, soda mbili. Moderator, peleka mtu Shakahola. Moderator, si unajua ukiona kuna kitu kipo akieleweki, moderator peleka mtu Shakahola. Huyo ambaye ananiambia BK unasengenywa, peleka Shakahola. Huyo anataka kunitoa kwenye mtaratara, ni focus na negativity. Peleka Shakahola huyo. Tunaelewana jirani? Hapo hapo Cindy ndio huyo. Pukuchu pukuchu pukuchu. Pukuchu pukuchu pukuchu. Akila anakula, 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 anakula. Kirohoroni kasema, mimi nimekuzoea. Si ule tu na mikono yako. Ni kama aliniona kwenye moyo. Ni kama Cindy alikuwa kwenye moyo wangu akijua nafikiria kitu gani kwenye akili yangu. Hakusubiri kunawa mikono na makucha yake marefu. Akanambia, Lawyer, hii sahani moja ni ya kwako, nitakula kwa ajili yako, na hii ni ya kwangu, nitakula kwa ajili yangu. Zote nitakula mimi. Nikaambia utamaliza, kanambia usijali. Cindy alikuwa anakula utafikia anakimbizwa. Mburukutu ba, burukutu bwa, burukutu bwa, bwa, bwa. Sahani ya kwanza, bubu na mikono. Wa aliweka fork pembeni, vijiko pembeni, akala na mikono. Wa wa. Akimaliza, anachukua ile jaketi yake nyeusi amevaa, anajifuta. Hakusubiri kwenda kunawa mikono. Guys, alikula sahani mbili ndani ya dakika 3. Akamaliza. Moderator, nisaidie kazi, peleka watu Shakahola tafadhali. Sipee mtu attention. Unajua kuna mtu ambaye ananiongeleaga na mimi siwa simjibu. Anatafuta attention yangu. Please, peleka mtu Shakahola, nisione comment before wewe moderator. Si unajua mimi ndo natafutwa na mimi niko busy na mambo yangu. Ala, makofi ni cheke. Unaelewa bwana? Mambo yakawa ni mengi, alikula sahani ya kwanza, sahani ya pili, sahani kunywa, soda ya kwanza ikaisha, soda ya pili ikaisha. Kidogo kidogo jirani hakuishia hapo. Nikafikiri Cindy ataenda kunawa mikono, sababu ameshachafuka. Hakufanya hivyo. Alienda moja kwa moja akaanza kujifuta na nguo ambayo amevaa jirani. Hakunawa mikono. Akanambia BK, huyu ndio mimi original. Lakini alikuwa ameenda na bwanake ule wakili. Alimficha kama bangi. By the way, huyo bwana ambaye kuna Cindy, mimi nimeona ako sawa. Mimi nimeona ako sawa. Cindy sijui kwani anamprotect huyo jamaa. Amemficha kama bangi. Na watu wengi ambao walikuwepo hapo walikuwa wanajaribu kumzoom, lakini anaenda anamzoom, anamficha. Anamficha, anamficha, anamficha. But jamaa anapendeza, imagine. Wamekosana tena. Cindy ameachwa. Ewe. Cindy ameachwa. Kwa kosa gani sasa? Jamani, kwani watakuwa nagusa tu mara mbili wiki mbili, akisha tombe tombe wiki mbili anaachwa kivipi? Na the one ana protect huyo jamaa kwa kosa gani sasa? Hadi alikuwa analia. Maskini. Boy alimchiti. Unajua Cindy, kosa lako ni kubwa sana ambalo hujirudia mara kwa mara. Wewe ukishapata mtu unakuja kusema namna kitandani mambo yanavyoenda.
Na ukishasema hivyo, mwisho wa siku masanpaku aizi yako hapa, mamburukenge yako tayari kuja kukuibia. Sasa angalia, umepigana vita na kina Eme America na hawakukosea mahali popote because ya mwanamke, ya mwanaume. Sasa angalia, mwanaume amekuacha for no reason. Unaona ujinga wako sasa? Unaona ujinga wako jirani? Sasa vita ambayo ulikuwa unapigana kina wakina Eme America zilikuwa ni za nini? Wewe kama ni mwanamke usiwahi ingilia vita za mwanaume wako. Unaachaga mwanaume wako anapambana hali yake, kwa sababu anytime mkiachana kitakuramba. Sasa mimi leo nitaficha wapi sura yangu? But even though nilikuwa najua kabisa Eme America kwenye hilo jambo alikuwa ni hayupo kabisa kwa hao mambo. Wewe ndio ulimuingiza huko. Wewe acha mambo ya kukuhost niache, sikuhost mtu hapa. Koma. Ukitaka kwenda si uende unapoenda. Andika tena co-host nikupeleke Shakahola. Wabaya ni watu. Hemu koma. Alinyimwa tombe tombe ndio maana aliachwa. Mayo, ngoja nianze na huyo hapa. Mimi nikikwambia acha kuandika mambo ya co-host uelewi. Haya, nenda kwa Cindy moja kwa moja, nimekupeleka Shakahola. Yeah. Kumbe alinyimwa mautamu. Na kama kuna mtu anakuwa na nyege mbaya ni Cindy. Guys, client wangu ana nyege moto moto. Ana nyege moto moto. Yaani ukizubaa kama ni mpenzi wako usipokuja, utashtuka amejiingiza hata mwiko wa ugali. Au ajipige ngumi ingie ndani kwa ndani, fokonyo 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 fokonyo, ili mradi tu nyege ziishe. Mimi naye namjua. Mimi naye namjua vizuri. Kumbe aliachwa. Pole sana. Pole sana Cindy. Pole sana sana. Very very sorry. Pole sana. Sikujua umeachwa na venyewe ulivyokuwa una protect huyo mwanaume, unaenda nyuma nyuma pale, wakina Jennifer wanamzoom, wewe unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale unajificha, kumbe nyege zimeibiwa. But mimi najua mtarudiana bwana. Najua mtarudiana kwa sababu Cindy ako desperate na wewe jamaa. Kiukweli niwaambie tu ukweli, Cindy amependa huyo jamaa anaitwa Wakili, sijapata kuona. Wamerudiana. Mara wameachana, mara si wamerudiana. Msiniletee. Eh? Ah? Comment section. Si mnavutaga bangi. Sasa mi si wewe unaniambia wameachana amelia jana. At the same time narudi tena unaniambia eti wako pamoja. Uko na akili? Alimletea chocolate leo. Eh? To focus. Kidogo kidogo mambo akawa ni mazito, kimbi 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 kimbi. Cindy akamaliza kula, hakuna mikono, akatulia. Sasa Kawira ali expect kupata pesa nyingi kwa watu na watu wamemfail. Guys, siku zote kwenye maisha ukitaka kuishi kwa amani, umefanya event au umefanya nini, weka kiwango cha chini. Imagine watu wako ndani ya event wanamtumia 200 bob na wameshakula kuku na nyama, na ukiangalia namna event inavyoenda, wengine wanatuma pesa, kuna ile mtumia 2K baadaye akarivasi pesa inavyosemekana, wakarivasi. Si unaona tu huyu ameandika pia. Yes, watu wengine wamerivasi. Wabaya ni watu, sio minyama, ni mbaya. Watu wengine walirivasi pesa akijua atapewa mamilioni ya pesa. Sasa basi, alikuwa amealika Bansi na huyu ambaye anaitwa client wangu ambao ni Rachel Otuoma. But Rachel Otuoma hakuenda kwa sababu nimeona Kawira na muadress. Nimeona Kawira ana address Rachel Otuoma na Bansi, lakini kwa mafumbo. Ngoja niangalie kunaendaje. Ngoja nisikie.
Mkaenda mkahave a WhatsApp call na mabeshte wako Mkaenda mkasema, oh, tutamuenjoy, hatutaenda birthday yake. Tutamuenjoy. So mlikuwa mnasema mwekewa viti hamtakuja. Msipokuja mlikuwa mnadhani nini? Nini itapunguzika? Hata mngekuja mngekula chakula na hata hamngenipea gift. Guys, allow me to nitoe kitu yenye iko kwa roho yangu guys. Unajua watu ni vibaya guys. There is no way mnafungua live na watu wanakuwa wanakuenjoy eti oh yeah we are coming. Alafu kidogo kidogo mtu unasikia comment section watu wengine wanatudharau sana hapa. Achani kudharau watu. Mimi najua niko mpya TikTok. One day nitafika mahali huko, si unadharau.
Rudia hiyo recording vizuri. Ameanza?
Mkaenda mkahava WhatsApp call na hao mabeshte wako wanapaka mikorogo za mikundu wakiuza mikundu. Mkaenda mkasema
Nani huyo? Ala. Hati marafiki zake walipaka mikorogo wa kuuza mikundu. Nani anauza mkundu katika watu? Eh? Ngoja,
oh, tutamuenjoy, hatutaenda birthday yake. Tutamuenjoy. So mlikuwa mnasema mwekewa viti hamtakuja. Msipokuja mlikuwa mnadhani nini? Nini itapunguzika? Hata mngekuja mngekula chakula na hata hamngenipea gift. Guys, allow me to nitoe kitu yenye iko kwa roho yangu guys. Unajua watu ni vibaya guys. There is no way
Wewe Zarina, wacha kuandika Trisha hapa. Stop it motherfucker. Stop. Usilinganishe Trisha na vitu vya ajabu hapa. Toka. Mimi nishajua anachokizungumzia Kawira. Kama hujui kitu, tulia, wacha kukimbia. Tutafika na tujue kwa nini Kawira pia anafanyiwa hivi. Tutafika huko. Ngoja nisikilize vizuri. Mpaka unanikatisha mautamu hapa.
mkaenda mkahava WhatsApp call na hao mabeshte wako wanapaka mikorogo za mikundu wakiuza mikundu. Mkaenda mkasema oh, tutamuenjoy, hatutaenda birthday yake. Tutamuenjoy. So mlikuwa mnasema mwekewa viti hamtakuja. Msipokuja mlikuwa mnadhani nini? Nini itapunguzika? Hata mngekuja mngekula chakula na hata hamngenipea gift. Guys, allow me to nitoe kitu yenye iko kwa roho yangu guys. Unajua watu ni vibaya guys. There is no way mnafungua live na watu wanakuwa wanakuenjoy eti oh yeah we are coming. Alafu kidogo kidogo mtu unasikia comment section watu wengine wanatudharau sana hapa. Achani kudharau watu. Mimi najua niko mpya TikTok. One day nitafika mahali huko, si unadharau watu nyinyi. Mkaenda mkahava.
Sasa nimeelewa. Na natukanwa hapa nishajua ni nani. But sio poa. Guys. Mnasikia? Rachel Otuoma kwenda huko kwa sababu hiyo siku walikuwa pamoja, Rachel Otuoma na Basi walikuwa pamoja. Unaambia hiyo siku tumbo ilikuwa na mfuruga hatari. Na inasemekana hivi hivi karibuni ataingizwa kwenye inaitwa bed rest. Bed rest, si bed rest ni nini hiyo? Mtajua huko huko. So alikuwa nyumbani tumbo inamvuruga. So atachagua kwenda kwa birthday au atachagua kuangalia tumbo yake kwanza kidogo. Na mnajua hiyo kitu tunakisubiri kwa hamu. Na rafiki yake alikuwa hapo ambapo ni Bansi. Lazima amshikilie client wangu. Amshikilie shikilie maisha mengine yaendelee. Tunaelewana? Ndio kichoo kinaendelea. But tatizo liko hapa. Yes. Yeye alisema atamtumia pesa na nafikiri ameshamtumia already. Kawira kwa sababu hii video alitengeneza leo, but pesa alishapokea, walishamgift. But pia walitakiwa kumwambia before. Unajua ni mwenye haki tu, ni watu wangu na wapenda wale. They protect each other. But jambo la msingi wangempigia simu before. Hapo akamwambia bwana, mimi leo mambo sio mazuri huku. Unajua na huyu client wangu pia ameficha hii kitu ya bed rest. Wewe unauliza tu mambo ya bed rest haikuhusu. Kama hujui wewe hujaenda shule, achana nayo. Mimi ndo nani? Teacher of English na kuelekeza kunavyoenda. Sasa alitukanwa hapo zaidi ni Fulufulu. Fulufulu ndo ametukanwa hapo, mjaelewa. Fulumange wa Kibe, Mange, Wange, Fulufulu ndo ametukanwa hapa. Lakini sasa client wangu Rachel na Bansi, kwa wakati mgumu kama huo ambao ulikuwa unaendelea hapo nyumbani, nafikiri ulikuwa ni muda mzuri tu wa kumtafuta Kawira pembeni hapo, hata Kawira naye alikuwa mambo mengi. Mumwambie kwamba sitokuja 1 2 3. Lakini pia huyu Recho aliogopa kumwambia Kawira kwa sababu atakuja kuropoka mambo ya nini? Mambo ya kwa mtandao. So kuna vile viti ambavyo vilikuwa viti vingapi pale vya watu ambao wangelikuwepo hapo. Wangemwambia tu tuko busy kwa leo, maisha mengine yakaendelea. But ndio hivyo, mumuombee sana client wangu ako. Tulia, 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 tulia. Makofi. Yeah. Yeah, makofi tafadhali. Yeah. Mungu ni mwema. Yeah. Tunafuata ushauri wa daktari. Kuna heta. Kuna heta imeandika, kwani yeye ni wa kwanza? Gina. Gina. Hata we Masepetu, sitaki kuongea. Sitaki, ngoja Mungu nisamee, nifundishe kunyamaza. Gina, toka tu hapa, nimekupeleka. Une majina ya Gina unakuwa na roho poa sana, lakini una roho chafu kama marehemu shangazi yako alokufa 1920. Hampendi mazuri kwa watu. Unasikia bwana, tu focus. Unaelewa jirani? Kwa hiyo kwenye hapa sasa Kawira alikuwa na haki yoyote ya kuongea, kwa nini mnamdharau? Mali ya Kibe pia kwa nini hukuenda huko? Mali ya Kibe. Na wewe unaambia umepaka mkono. Lakini Kawira mbona umwambie Mali ya Kibe amepaka mkono? Haki udajita kuja kutumaliza. Kwa nini Kawira ukanyagi Mali ya Kibe amepaka si namna gani? Eti watu wanauza mkundu huko. Kwa nini? But pia na Kawira pia ni binadamu. Kama amewaalika mwisho wa siku mnashindwa kwenda kwenye eventi zake kwa kuwa yeye ni underground, pia mnakosea. Kama mtaki kwenda, mumpigie simu au mpe ujumbe, Kawira, hatutokuwepo. Hatutokuwepo, kuna 1 2 3 hatutokuwepo. Ni bora nusu hasara kuliko hasara kamili. Lazima tuambizane ukweli kwenye hili hapa. Lazima tuambizane reality. The way watu walivyokuwa 5 years ago na sasa ni watu wawili tofauti. Ni sasa mtu ajitokeze hapa akwambia anakujua. Anakujua 1997, tuko 2026. Ulishabadilisha tabia, ulishabadilisha ngozi, ulishabadilisha mavazi, ulishabadilisha kila kitu. Huyo mtu anakuwa hakujui. Ni sasa mtu ambaye ulicheza naye utotoni ajitokeze hapa kwa mtandao eti nakujua, hakujui. Kwa sababu mliachana miaka na miaka. So Kawira ni mtu kama ni mtu wa underground, pia anatakiwa kusikilizwa na eventi zake mumuendee. Na kama hamtoenda mnatakiwa kumwambia bwana, hatutokuwepo na maisha mengine yanaeleweka. But kwa client wangu mmesikia ambao kilisababisha yeye kutoenda huko. Thank you, very important. Sasa wakafunga safari. Baada ya hapo watu waliingia hapo wakaanza kucheza ndombola ya solo, lakini haieleweki kidogo kidogo. Kawira amekasirika, amekasirika sana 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 sana. Huyo Kawira alikasirika sana baada ya watu kutoa pesa. Hawakutoa pesa ya kiwango ambacho alitarajia kupata. Mtu alitoa pesa nyingi sana alikuwa ni nani? Ni Pastor Kanyari 50K. Na Kawira pia kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Naomba kukuambia reality. Hawa wanaume wote ambao unadate at the same time utakuja kuanikwa mbaya. Unadate Papi Dave. Unatembea na nani? Katuni. Ndio uko pamoja na Jason. Ndio huyo kuna Kanyari. Sasa uzuri hawa wote ni tombe tombe, lakini huwa kuna wakwako ambao unampenda kabisa anaitwa Max. Max yeye unampaga pesa. Yaani Max ndo anakula pesa ya Kawira. Walifunga safari, After birthday Kawira walienda Al Capone, walienda na kina Katuni, Wendy na mademo wengine, na akiwepo demo wa Mombasa. Walipofika huko, unaambia mambo alianza kuharibika. Huyo rafiki yake wa karibu alianza kukasirika mbaya mbovu, ambaye ni mpenzi wake anaitwa Maxi. Akaanza kumwambia ni mambo gani, mbona kama unanicheat? Ko meanwhile Maxi anajua kila kinachoendelea. Pesa ya Kawira inapotoka anajua. Anajua wanaume wote. Hata wanaume hao wanaume inasemekana wana uwezo wa kumpigia Kawira. Kawira akapokea simu, mwanaume akatulia kwa sababu wako biashara. Huyu kijana ndo alikuwa analipiwa bills zote na Kawira hapo Al Capone. Na baada ya hapo, raundi hii inasemekana Papi ni wa pesa, lakini huyu Maxi ndio mwenye mali, ana meneji kipochi manyoya ya Kawira. Kidogo kidogo na hapo hapo nikapigwa mdanyia kama nitumia moja kwa moja wakiwa Al Capone. By the way, alinipigia video call sijapokea, nikamwambia nipigie nipatie picha. Ndo moja kwa moja mpenzi wake Kawira na ule ndo Maxi pale na Kawira. Ehe, ndo wale wakiwa Al Capone. Hiyo ni ya kwanza. Hapo hapo akanipigia tena video call, nikamwambia Olundu Meru usinipigie nipatie tena utamu. Akaniletea evidence kwa umbali, ndo wale kule Kawira. Ehe, mambo kwa ushahidi tukienda nalo. Sasa basi muda wa kuondoka mweche chendolianzia hapo. Katuni anataka kuondoka na Katuni amelewa, anataka kuondoka na Kawira. Max pia amelewa, anataka kuondoka na Kawira. Na mkumbuke hapo Papi Devu pia naye anasubiri Kawira kwenye simu. Na hapo hapo Jason anakaribiwa kupigiwa simu, aambiwe asante. Kanyari pia yupo anasubiri simu ya kuambiwa asante. Too much information. Bora Papi Devu najua ulikuwa na sudu hapo, umeamua tu kufurahi. Ulikuwa unakunywa chai ukisikiliza. Hayo ndio mambo yalitokea hapo. Ehe. Hayo ndio mambo ambayo yalitokea. Mambo yalikuwa ni mazito, watu walikunywa. Baada ya kunywa, unaambia Papi Dave naye akipiga simu inapokelewa, lakini alikuwa amekasirika na huyu dem na demu wake sana hiyo siku. Papi Dave huyu alikasirika na Kawira hiyo siku sababu mambo yalikuwa too much information. Unaelewana jirani? Max ameshikilia mzigo wako Al Capone pale wanakunywa, mambo kwa ushahidi. Ngoja nikuonyeshe kwa umbali. Like ngoja. Huyu ndo mpenzi Maxi ndo huyu ndo mpenzi huyo. Yeah. Kanyari pia anasubiri apigiwe simu kwa sababu yeye ndo alimshusha pale. Ah, unaharibu? Hapana, sijachoma. Ndio chai inavyoendelea, si ni reality. Sasa unataka niweke sukari ambapo sukari hakuna. Hiyo ndo reality. Yeah. Hiyo ndo reality ya kitu ambacho kina Sasa before hiyo birthday iendelee sasa, kuna mahali nilisikia huruma. Kuna mahali nilisikia huruma. Papi David ni mgonjwa, alikuwa mgonjwa anakohoa, ni kama kifua kilikuwa kinambana. Kimoyomoni kama mwambia Mungu si anywe tu tangawizi kidogo apone. Mungu anywe tangawizi. Lakini sasa hapo badala Kawira pia focus na mpenzi wake Papi David naye amwambie baby pole, utakuwa sawa. Anakuwa na focus sasa, baby itakuwaje na birthday? Mpenzi anamwambia si uniache ni uniombee kwanza mimi nipone. Niliona huruma, nilikuwa hapo. Si uniache nipone kwanza, si uniache nipone kwanza. Tulie. Baadaye mpaka akamwambia Jonas Kawira, naomba kuingia kwenye mode guys.
Maneno ya matamu siku ile mama, si unajua binadamu wabaya sana.